Hapa ni kuhusiana na mchezaji Bernard Morrison mara baada ya kuingia katika sakata la kutokucheza michezo mitatu mfululizo, ikiwa inamaanisha michezo ambayo ligi zinatarajiwa kuanza. Bernard Morrison amekuwa miongoni mwa mchezaji ambaye hataonekana katika mchezo wa Young Africa na klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, ambapo tukiwa tunazungumzia ngao ya jamii, kutokana na kile ambacho aliweza kupigwa tuseme loku ya kutokucheza michezo mitatu mfululizo, na huku pia akiandaa faini ambayo anapaswa kulipa. Hii ni mara baada ya kuzungumza na Barbara Gonzalez kuhusiana na mchezaji huyo kuweza kucheza ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Je, lile sakata lake limekwisha kufungwa au bado ataendelea? Barbara akathibitisha kwamba miongoni mwa vitu ambavyo wanafuata ni taratibu na kanuni za mipira. Hicho ndicho ambacho wanachokifuata kuhusiana na Bernard Morrison, kweli hataonekana katika ngao ya jamii mara baada ya mchezo huo kukamilika, basi atakuwa na michezo miwili pia itakuwa imesalia kutokuonekana katika michuano hiyo ambayo inatarajiwa kuanza. Hii ni mara baada ya uvunjifu kidogo wa sheria kutokea mara baada ya kuweza kuachia baadhi ya maeneo ya mwili wake utupu katika mchezo ambao walikuwa wakicheza na klabu fulani. Hichi ndicho ambacho kiliweza kuwatokea klabu ya Wekundu Msimbazi Simba na kutokumkosa na kumkosa Bernard Morrison katika michezo mitatu mfululizo, huku akiendelea kuandaa faini ya kuweza kulipa kwa ajili ya makosa ambayo wamekwisha kuyafanya. Hichi ndicho ambacho Barbara Gonzalez ameweza kuzungumza nasi mara baada ya kumuuliza kuhusiana na sakata la Bernard Morrison linaweza kuwa limekwisha malizika, akaweza kujibu bado. Kwa hiyo klabu hiyo inatarajia kumkosa mchezaji huyo katika michezo mitatu mfululizo, lakini pia wanaendelea kuimarisha kikosi na wanatarajia leo kikosi kuweza kutua Dar es Salaam kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa kirafiki dhidi ya TP Mazembe. Na kuhusiana na Morrison kuwepo katika mchezo huo, hilo nalo litajulikana, lakini kuhusiana na yeye kutokucheza ngao ya jamii, hataweza kucheza mchezo huo kutokana na yale ambayo walikwisha kuwekeana na kuwekewa mipaka kuhusiana na kile ambacho walikwisha kukifanya. Lakini TP Mazembe wanawasili kesho kwa ajili ya kujiandaa rasmi na mchezo dhidi ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba pale katika uwanja wa Mkapa. Na CEO ameendelea kuweza kuwataka mashabiki na wapenda soka mbalimbali kuweza kuhudhuria pale kwa ajili ya kuliona kile ambacho walikuwa wakizungumza kwa muda mrefu katika pre-season ambayo wameenda kuifanya Morocco, lakini pia Arusha kwa ajili ya kujiandaa na michuano mbalimbali ambayo inawakabili mbele. Lakini kuhusiana na BM3 ngao ya jamii hatoweza kuonekana kutokana na kile ambacho alikwisha kupata hukumu hiyo, basi anatumikia. Mara baada ya kumaliza hukumu hiyo, basi watarajie kumuona katika michezo mingine ambayo itaendelea kuanza na ligi pale ambapo ikiwa imekwisha kufunguliwa rasmi na michezo ambayo tayari wamekwisha kuwekewa mbele kwa ajili ya kulisakata kabumbu. Endelea kutufuatilia katika taarifa zetu mbalimbali za michezo pamoja na burudani. Usisahau kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele na kuendelea kuzitafuta taarifa zetu. Lakini kuhusiana na BM3, lile sakata lake na Yanga bado linaendelea. Mwisho wa siku tutakuja kupata matokeo, ni kweli atazuiliwa kucheza ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba au atawalipa fidia klabu ya Yanga. Basi endelea kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani.